Yes sir. Kuwa haswa manze pale hivi atakacho na mwili wake. Naamini usiamini, sasa pale basi kumbe kukaweja kujitokeza kulikokuwa pale hivi na kampuni moja iliyokuwa kumbe inajua we mwenyewe pale basi ndivyo hivyo unaweza kufa baada ya mwezi mmoja ama mwaka mmoja, unaenda badala ya insurance we mwenyewe kumbe unalipwa pesa. Alafu baada ya ule mwaka ukiweja kuisha, we mwenyewe ukikufa haisuru, ndivyo hivyo pale basi kumbe unawinda windo na yote pale basi kumbe mwili wako viungo vyake vya mwili ndani yake enyewe vilikuwaga vinahitajika na watu wengine. Introduction, utanguliji mwanzo mwanzo, na ikahusika namna gani? Ekube Mutesia alikuanga ni mmoja miongoni mwa wenye na bamo pale walikokuwa wameuza miili yao. Naamini usiamini, wa leo hii contract yake pale ishaweja kuexpire ama ishaweja kuisha baada ya ule mwaka mmoja, na Mutesia alikuanga amekula pale 300,000. Ni kumaanisha namna gani? Contract yenyewe pale basi kumbe ikiisha na hujakufa, lazima pale basi kweli uweje kuindwa, ndio viungo vyako vya mwili viweje pale hivi kupatiwa mtu mwingine, sababu already wewe ulikuwa tayari pale hivi ushaweja kuuza ule mwili wako. Vipi mambo waleo hii makosa Mutesia na kueleja woi 300,000 zitatoka nini maisha yake? Echeki wajaribu mng'ang'ano hapa hivi ni ajaje, alimulikwa kumbe alikuwa amejibebea mpaka buduki, lakini una habari namna gani? Wale waseia wenye na bomo pale ni wawindaji dadi, sasa hakuna otherwise liwalo na liwe. Ati nini? Mutesia mwana wa Mukamba ukabawe wayo right, unahepa uhepe nini? Bio bio, pigwa shoki ya stima, hawezi uawa. Sababu ni kwamba pale viungo vyako vinahitajika pale viweje haswa manze pale vikutolewa vizuri vizuri. Safi kabisa. Aliyekuwa Sonko mwenyewe ndiye huyu kauzi pale vikuja kuingia msena jina Bainas. Vipi maneno, yeye mwenyewe ndiye alikuwa already pale vi Sonko wa lile kampuni, ama yeye mwenyewe ndiye alikuwa pale upande wa security wa lile kampuni. Abamo
Runs over.
the run is over kabisa. Sawa sawa, wazi pulizwa pale kawaida ni kule kwa ile body bag, ndivyo hivyo already pale vikamsia shaweja kunyunyiziwa gas mala hiyo hiyo, ndivyo hivyo pale. Kumbe ye mwenyewe pale kweli na mwili wake, yani mwili sasa haukuaga ni wake, ulikuaga already pale basi kweli ni wa hili kampuni wanajiita Live Scope, ni wana TNT Pictures Presentation. Ukilipenda zaidi pale ni Rosemont Production International. Yote hawa nao ni wana Club Vegas Production yaje wako ni DJ Smith, Eric Roberts Ndoshteru Kulasani, hata ingawa pale sauti mbaya mbaya. Cary Elwes ashwali kabisa. Race Against Time, yes, a title ya movie ukilipenda. Akina Sarah Winter pale kike na jina Alexi. Asante tena. Right. Ekube kwa mahasura enyewe pale basi kube una habari nini? Yes, kawaida ile kampuni ilikuwaga sana sana ni poa kwao, lakini kube sasa ni kwa mzee wa kawaida mwenye anajua pale hali na maisha yake, hakuna lolote lenye na bomo pale angaliweje kufanya ni kuweja kuuza pale basi maisha yake kwa shilingi 300,000 pale basi dola ukilipenda. Walohi namna gani? Safi. James Gabriel alikuanga ni mmoja miongoni mwenye na bomo pale hivi walokuwa wase wa kawaida, ingawa ni kwamba pale maisha alikuwaga amemkalia tisanunge miaka 6 iliyoweza kupita. Ups, chadi yetu akaweja kumpoteza manzi yake ama bibie, lakini tena pale hivi miezi 2 iliyoweza kupita tena pale jamaa akaweja kuwa manze ana shida za ugonjwa wa mwanawe mwenye yu hospitalini wa sasa hivi na yuahitajika kiasi kikubwa tena cha pesa. Mambo ni aje? Morio ni aje aje? Kazi aliyokuwa pale hivi tu ameibakisha, amini usiamini ni MJ. Sasa kube wafungulia runinga, una habari namna gani zile channel zenye na bomo pale hivi wataka kuziona, zingine zinasemekana pale hivi zimefunga fungwa. Imagine.
Has been canceled.
Wasikia namna gani your subscription has been cancelled. Morio aliona huu ni upuzi, nilipe 3,000 kila mwisho wa mwezi alafu munifungie station. Yes, chali yetu aliona raha zingine kama hizo staki. Remote kawaida pale akaitupa upande wa pili kule kwa pipa. Asante tena. Kama kawa best pale hakuaga na gari lake na ikabidi this time pale vini aweje kuchukua train kama kawaida. Ehe. Hapa yu cheki masonko wakisoma pale zile magazeti mambo na Marife Cops na kadhalika, venye unaweza kuwa sonko kwa mwaka mzima alafu uanze kuidawidwa kiupuzi upuzi. Asanti sana. Najua ni kwamba hii ilikuwaga ni sheria imepitishwa mpaka na serikali. Hii ni kumaanisha kwamba hakuna popote pale ungaliweja kwenda eti pale basi weje kudaisha wanataka kukuua. Hapana.
Wewe ulikuwaga pale tayari, sasa ushaweja kupatiana mwili wako na ndio hiyo. Esafi, kuna gorofa lenye lilikuanga linatengenezwa hapa, ukasikia jamaa mwenzetu alikuanga pale viyu wafanya kazi za mjei. Asanti tena. Right. Moja kwa moja sasa ni mpaka kule kwa ile construction site pahali na penye na bomo. Kumbe wa sasa hivi Best ndiye alikuwa amefahamika tayari, hili kampuni pale amelifanyia kazi kwa muda mrefu. Kazi yake alikuanga pale vindo, huyo ni jamaa ya kufanya welding. Asanti.
New rookie!
Eswali. Na ikasemekana hapa pale, kumbe una habari namna gani, kuna jamaa fulani mwenye alikuanga ni mgeni. Asanti.
So good, Johnny. He's still in the hospital. They haven't figured out what's wrong with him. They don't know, man.
Wasikia hali kuulizwa na mwanawe aliyoje kusema ni aje, huyu ni best yake pale jamaa na jina Johnny, ni kwamba kumbe mwanawe bado yu hospitalini, lakini atapitia pale vigi dhana nyakati za jioni. Cheki. Kumbe juba wanatengeneza pale ni la ghorofa 90. Unacheki pale vi, kumbe ukatupa bao unateremka. Sasa huyu jamaa pale mgeni anaonyeshwa ni aje kijana, wewe usijali kuanguka, already kuna makaba zenye na bamo zinaweza zikakushikilia hapa. Imagine. Hey, hey, hey! Makosa. Huyu ameteremka ama amekwenda wapi? Makosa. Kumbe jamaa pale ni vitisho, ni wenye na bamo wamezoea hapa pale, basi maisha na gorofa. Jamaa anaona tu ni kama yuko chini.
Safety infraction out of your
Wewe nakwambia hivi utakipata cha huyu ni yule nyafara mwenye anawasimamia hapa. Huyu ni upuzi taki. Kwanza hii story staki. Na hapa kijana aliweje kuonyeshwa, unajua nini, kuna chuma inafaa iweje kupigililiwa upande wa pili. Na sababu huyu kijana pale vi ni mgeni atapatiwa dakika 20. Imagine.
As for you, wind shears come loose. Get down, bolted down.
Ehe. Safi, kwenda huko kileleni alafu pale ufanye hiyo kazi.
I'm giving you 20 minutes.
I'm giving you 20 minutes sababu wewe ni mgeni. Kwa rapsa.
He's not ready.
He is not ready. Huyo kijana ni mgeni. Cheki pale na penye pale jamaa anaambiwa apigililie chuma. Kumbe nyafara amewachukia wenzetu kusema tosha. Huu ni upuzi, wacha kijana ajifunze kazi, kwani hata ukija hapa hakuna mtu aliweje kukuonyesha pale hivi kuna chuma uanga zinapigiliwa. Akianguka tutamshikilia. Haisuru cheki. Kumbe ka kijana kalitupa balance. Mambo namna gani vijana wakaweja kuona huyu ataanguka. Huyu anaenda. Akiangai. Vipi maskini pale mwanaume ni aweje kuchukua kamba kabla kafike chini kadandiwe. Rrrr, makosa. Viaga ajuke. Maskini cheki cheki. Kumbe sasa Johnny naye ameshikilia kamba upande wa pili. Lolo. Bahati ya Maura na Roho maskini pale vi, kumbe una habari nini? Mwenzetu alikadaradara ile kamba nao maskini pale vi, kumbe sasa inakatika. Anytime sasa wanajua wakajipata kule gorofa pale, basi kutoka la 98 waweje kuteremka ni mpaka chini chini. Kijana alionyeshwa manze pale vinda kuswing ushikilie kule kwa building. Cheki. Wa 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 ndio alishika, lakini sasa mwenzetu ndiye kwa shida. Wa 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 aliteremka makosa, naye Johnny ndiye huyu akakuja pale kama yani ameenda chini. E, muguruki nini mbaya makosa na kitu. Sasa mwenzetu ndiye amemshikilia Johnny. Johnny ndiye alikuanga juu, sasa ako chini. Hii haileti heshima nini? Yes, unaweza swing pale uingie hapo. Ai, sioni kama nitafika chali yangu. Hii haileti heshima baba. Story gani? Cheki. Wa, kirini maskini inateremka. Yesu muthaka. Hapa inaonekana kitu ni kifo. Wewe nyang'ao jishikilie. Haisulu na unacheki manze pale vi kweli kirini yenyewe inaweza teremka kule chini chini. Washenzi wote wawili wakufe. Bahati. Wayayayaya. Hoi, chunga maisha. Hey, hey. Imagine hii ni kazi ya aina gani? Cheki wale wafanyakazi wengine wakaona hawa wawili ni wenda wazimu, lakini at least wameokoa kijana. Mundu we muoyo ndakwira muthenya ungi ndukanarute wira utekuhota punda. Kijana ilibidi pale ajikate. Hey, hii ni mbaya. Morio naye ampate yule nyafara atakipata cha mtemakuni. Yes, mwenye alikuwa ngamuwasimamia kazi kamzai mwenyewe ndiye huyu Kanono. Asanti. Ehe. Mosmos leo wangeenda, yani wangekipata kifo. Cheki kamzai mwenyewe ndiye huyu. Atiriri Kimata. Eh, na kuuliza swali. Eh?
Almost killed him.
You almost killed him. Hapana, hiyo ndio kazi yenye mimi huoga. Ati kehegeki. Wa! Kamzai aligongwa. Hiyo ni onyo. Ah, you are fired. Wewe umefutwa.
You got a problem with that?
You've got a problem with that? Umefutwa kazi.
Oh, I forgot there.
I forgot. Na isitoshe, uka unaniambia nimefutwa, ngoja nikuonyeshe. Unacheki pahali na penye tulikuwa? Yesu, unataka kuteremka? Unataka kwenda? Hey, wazimu.
And I'm fired.
Safi. Sasa ebu rudia hilo jina umesema ati nimefutwa kazi. Huko nini ndiandikite? Wazimu, chunga sana. Yes, nitajifuta ile siku nitasikia nimejifuta. Kitu ingine nitakuwekelea nyundo ushangae. Nyang'au. Cheki mulio sasa niende akapigilia ile chuma pale. Angalia, yeye mwenyewe ana ujuzi. Ehe, kazi gani? Hapa kunahitajikaga pale mapro tena vichwa gumu. Wow. Aha.
Kituna ni ashigi, yani ni afungililie gidhaa. Asanti. Hiyo ndio maisha manze pale vi ya kazi ya mahasura. Na imagine, yes, moja kwa moja ni yani ni Angel of Mercy kule hospitalini pale na penye pale vi mwanawe kijana na jina Bob Gabriel alikokuwa na amelazwa walan. Actually, manze ukasikia pale vi kijana amelazwa hapa hivi kwa takriban mwezi mmoja. Najua hili pale vi hospitali ndilo lilikuwa na matibabu mazuri, ingawa ni kwamba pale tena malipo yalikuwaga pale ni ya bei kali kusema tosha. Vipi mambo, yani vipi mambo Morio tu pale alikuanga yuelewa kote duniani, hakuna mwingine pale vi amesalia naye isipokuwa tu pale vi mwanawe. Ukajua kusikia manze pale vi kweli maisha kwa mwenzetu imekuwa ni muhadhara, sababu alimpoteza pale vi mamake huu mtoto miaka 6 iliyoweza kupita, na ikabidi sasa pale kweli ni aje, yes, chenye tu alikoja kuachiwa ni huto pale vi na jina Bobby. Asanti. Ajaje atoto manze, kumbe pale vi aliyamkanga akaja kupata mbuyu mwenyewe ndo huyu
How you feeling?
I feel like a freak.
So when did all this happen?
This afternoon, I guess. I was asleep.
wa Toto yuonekana pale basi, kumbe akionekana hali yake si mbaya, labda ataweje kupatiwa ruhusa hivi karibuni, kisha na maana pale vi waweje kuelekea manyumbani. Aje mbuyu naye kumbe wa sasa hivi at least ashaweje kumkujia pale vi na mwanawe zawadi yenye namba bado pale vi nikuja kumshow pale mwana wako kimoja. Asanti.
No, I mean, will you be alright if something should happen?
Nini wewe? Ngoja dakika moja ni kushow. Angalia. E, kumbe mbuyu manze pale vi amekuja na yani pale vi na Game Boy na huu yani na hii Game Boy saikali kuaga yuelewa vizuri yenyewe ilikuanga pale vi ni bei kali kusema tosha. Cheki mambo.
They're too expensive.
It is too expensive. Hakuna kitu pale basi kweli. Yes, ni chagoro kwa mwanangu. Asanti sana. Etoi pale mala hiyo hiyo ni haraka haraka kweli alioja kuingia hapa hivi pale na jina Bainas daktari. Na kumbe una habari namna gani kwake Bainas alikuanga yuelewa hali ya mwanawe pale basi kweli chali yetu Mr. Gabriel si nzuri hata kidogo.
Here for a moment.
Yes, can I see you for a moment? Ala, na kumbe una habari nini mbuyu ni kama aliweja kuhisia oops, makosa yaweje kuonekana hapa hivi pale kuna risto zisizo za kawaida sana sana pale basi mzee na ayu ataka kumwambia mambo vipi toi pale vini aweje kuacha wakicheza game ghafla kule afisini mwake sasa daktari nikikila tsoma uje tio guo wega thuri kahara alimuonyesha hapa kuna maneno kaa chini kabla pale nikupatie risto jamaa uanguke chini.
Equipment malfunction.
What are you talking about?
Ehe.
It's malfunctioning.
Well, it's not relevant. We know what's wrong with Bobby. Your son has contracted Routh virus.
Wasikia namna gani mwanao pale kumbe sasa ako na pale basi na ugonjwa utambulikanao pale kwa jina Wrath virus. Hizo zilikuanga pale basi kumbe ni virusi vyenye na bomo vilikuanga ni hatari sana vilivyokuwa ama ugonjwa wenye na bomo kumbe ulikuanga pale vi kweli ni wa kuambukizwa. Naamini usiamini, huo ugonjwa ulikuanga tu pale una dawa moja yenye ilikuanga pale inatoka, yani inatoka kule kwa wanakop ama Life Corps ukipenda. Naamini usiamini, wa sasa hivi kweli daktari amefanya lolote awezaro, isipokuwa ni kwamba kumbe maskini pale basi yasemekana mwanawe Morio hawezi akatibiwa bila pesa. Besti anahitajika pale shilingi 300,000.
To administer the vaccine.
Asikia namna gani kabisa pale wale masonko wa kule hospitalini hawaweji wakaweja kuachilia ile vaccine ama ile dawa inaweza pale ikamtibu Morio. How long do I have?
12 hours.
Maybe 12 hours.
A day at the most.
Wa a day at the most. Imagine. Jamaa tu ako na siku moja kabla mwanawe ni akufe. Bio bio maskini pale, kumbe una habari namna gani kwake Morio. Manze pale vi kweli hiyo ni mbaya sana. James Gabriel manze aweje kumpoteza mwanawe kama venye alikoja kumpoteza bibie miaka 6 iliyokuja kupita. Mwanaume namna gani? Sasa besti aliweje kuchanganyikiwa lolo. Pesa zinaweza toka wapi tena za haraka haraka? Akakumbuka kumbe pale kunalo hili kampuni litambulikanalo kwa jina Life Corps enyewe. Na kumbe sasa hili kampuni linaonekana si mbaya sana kabisa, kama pale sasa lina uwezo wa kuja pale kuchukua viungo vya mwili vyake Morio kwa mwaka ujao.
Asanti, atakuwa pale amejitayarisha na amejua la kufanya. Bio bio sasa, kumbe una habari namna gani? Kweli kuna place uwaga inafika mwanaume mwanze pale vi kweli fikra zake zinafika mwisho. Alijipata area zenyewe zile wa sasa hivi. Cheki maneno. Alright. Plani na nia ndugu na kueleja ni moja. Echeki ni kule kwa elevator moja kwa moja sasa naweje kupanda upande wa pili. Kumbe hapa nako kabisa pale vina kueleja kila kitu ni kompyuta. Yes, hata kabla uweje kuingia gedha lazima kawaida uweje kufanyiwa scanning na mambo mengine pale basi ya maajabu ajabu. Asanti. Yes. Jamaa unataka kuingia kwa reception, unafinya R. Safi, ni kwa elevator moja kwa moja sasa ghafla. Kumbe namna gani hapa kuna kanjumu mwenye namba mopare yuko gidha. Kumbe huyu ni yule muidaji wrong number. Yesu kaja kuona kawaida chizi mtaani ye venye huaga anafanya maneno. Kabisa ni mfanyakazi area zenye hiji. Cheki. Ehe. Wazi. Sasa kachizi alielewa mwenzetu pale amekuja kuuza viungo vyake vya mwili na ni mwaka mmoja tu 300,000.
How are you?
Ehe, kama ni mimi wewe singepanda huko juu.
You're not me.
You are not me. Wewe si mimi ndugu.
Suit yourself.
Suit yourself.
Everyone wants to cash in.
Ehe.
Nobody wants to pay.
Wasikia namna gani? Everybody wants the cash in. Nobody wants to pay. Haisuru. Yes, tutaonana tu. Hata wewe nitakuida. Haisuru. No, wega ndirona wira. Sawa sawa.
See you around.
I will see you around. Asante. Vipi kwake Morio? Ye mwenyewe pale ukaja kuwa na habari amekuja hapa hivi akiwa na nia moja. Na nia yenyewe pale hivi ni kuja ku make sure kwamba kumbe zile 300,000 pale hivi wasee huanga wanaambililiana. Sasa hivi pale basi kumbe ako gidhani aweje kuzipata zile do haraka upesi. Asante. Ni kwa reception kule mbele mbele already pale hivi naje aweje kuja kumpata secretary. Na wate pale hivi waweka time sana sana sababu ni kwamba kumbe ukaja kusikia already best pale vyako na zaidi, yani hana zaidi ya masaa 12 ni aje aje. Ghafla already pale ni aje hapa secretary alishaweja kupata information kumhusu mwenzetu James Gabriel. Ehe.
Mr. Gabriel.
Mr. Gabriel, shwali kabisa. Mambo vipi? Sasa kwanza kumbe una habari. Lazima jamaa weje kufanyiwa scanning. Si ati lazima pale ama ni kila mtu huaga anapatiwa pale 300,000, hapana. Lazima ufanyiwe scanning uweje kuonekana pale hauna ugonjwa.
I'm honored.
Ehe.
1 hour to process me.
Wasikia namna gani? You have 1 hour to process me haraka.
It takes some time. It's very involved.
1 hour.
Tafadhali an hour ama pale niondoke.
Well then, let's get started, hadn't we?
Okay? Let's get started then. Haraka upesi basi pale jamaa vua manguo tuweje kukufanyia scanning. Yes, unaweza kuja hapa ukiwa wewe ni mgonjwa, hata umalizi siku mbili kabla ukufe. Echeki. Kumbe sasa hapa hivi pale madaktari walitishika sana. Baada ya kuja kucheki pale hivi huyu mwanaume sana sana sio kama wale wengine. Jamaa kwanza pale yuonekana hata akili zake ni zingine hatari hatari. Ehe.
Final brain scan.
180. Steady. Huh. Extraordinary numbers, Doctor. Do you want to look at that? MedCentral's data confirms our findings.
He's really quite a specimen. Vital organs, eyes, teeth are of exceptionally high.
Wasikia nini? Kabisa pale kweli hata viungo vyake pale James Gabriel. Yes, waga vipatikani pale tena kwa yani kwa haraka. Kuna yeye Sonko sasa aliyekuwa pale amesimamia area zenyewe hiji.
History of
Mshenzi pale atambulikanaye kwa jina Anton, na kike aliyekuwa pale basi ni naibu yake Supu atambulikanaye pale kwa jina Helena. Ehe.
His mind's.
Yes aya. Mambo ni aje? Jamaa sasa anataka pesa, si wamemfanyia scanning. Hakuna kitu kingine. Kumbe daktari na yeye waya alimdunga pale sindano. Neke.
What was that? Those vitamin supplements.
Wasikia namna gani? Vitamin supplements at least pale sababu ya venye na bama ukaweje kutoka kwa scanning.
You won't get...
Jamaa alionywa.
Don't ever stick me the needle again and not tell me first.
Wa! Usije pale tena ukaweje kunidunga na kwa sindano kabla uweje kuniambia pole sana, enda upate malipo yako sasa. Imagine contract ya mwaka mmoja 300,000. Haisulu. Vipi vipi?
Dr. Helen Steele. I'm
Dr. Helen Steele, mimi mwenyewe pale vi jamani ndio nitaweja haswa kukupatia pesa na kaida pale vi niweje kukukumbusha tena. Hii sasa ni contract yenye na bomo pale vitu na yani tuko pamoja na wewe. Jamaa anauliza pesa.
Mr. Gabriel, before we go any further, LifeCore wants to be certain that you understand the gravity of the commitment.
Kabla tuendelee kabisa pale basi ni aje wana Life Corp wanataka pale kuja kuelewa. Umeelewa venye na bomo pale vi unafanya? Ndio naelewa kila kitu. Leta pesa.
Then we can safely say that you grasp the essential nature of the
Aha.
Yeah, look, I don't have a lot of time to chat.
These are the terms of your
Tafadhali ebu soma pale basi ni aje hapa sasa ni masharti na sheria. Contract yenyewe ndio hii. Mbona aliweza kuona kabla aweje kusoma hizi vijikaratasi vyote. Manze pale vi time itakuwa imesonga.
8. When the contract expires, you will be picked up by one of our corporate limousines.
Wasikia nini already pale kumbe sasa contract yenyewe itaweza kuexpire kwa mwaka ujao ghafla. Jamani haraka upesi. Cheki. Aliweja pale vi ku make sure kwamba kumbe ameisign. Unifuate na kuona bia. Kweli si mchezo. Tafadhali madhi.
Where's my money?
Where is my money? One more thing.
LifeCorps requires...
Yes, what I've copy nataka pale uvae hii bring bring. Kabisa. Weka kitu hapa. Mnafikiria na hepa. Safi. Kitu jamaa alifixiwa.
In case I run.
In case I run, kawaida hiyo ni tracker.
You made a commitment, Mr. Gabriel.
You made a commitment, Mr. Gabriel. Safi, you better keep it. Bio bio namna gani? This time already do ako nazo papa kwa hapa. Ni Our Lady of Mercy, bio bio ni yaweje kuelekea kule hospitalini. Yani Angel of Mercy kule hospitalini. Jamaa ajali atakana kwamba kumbe kuonyesha. Ni speedy speedy sasa pale hakikishe kwamba this time pale vi daktari amepata pesa naye pale kumbe mwanawe ni aweje kupatiwa ile vaccine. Asante tena. Wolala, ati nini? Hapa ni mbio mbio. Yes, ni mpaka upande wa pili kule kwa wada ya mwanawe. Aha, na aweje kumpata yule daktari Kahara mwenye alikokuwa pale yuashughulika na mtoto wake kijana na jina Bob Gabriel Gafra. Mambo ni aje? Beste kumbe kuja kufika hapa kule kwa ile wada alishangaa sana na akashindwa mbona pale basi kweli mwanawe hayumo pahali na penye alikuanga yuwafaa ama pahali akaja kumwacha leo hii mchana. Vipi maneno kule kwa kautando sasa pale kumbe ni kuja kuchungulia. Ghafla aliweja kupata tu pale ni ile Game Boy already pale mwanawe na hayumo area. Lo! Sasa watampatia mwanawe na jamaa already viungo vyake ameviuza, haisuru pale basi aokoe mwanawe mwenye amekufa. Where is my son?
The virus came on faster than we anticipated.
Yes, maskini pale kumbe ugonjwa ulikuja haraka kuliko venye tulikuwa tunadhania. Mwanao pole sana, hata mwili wake uliharibiwa sababu pale hata haungaliweza kuzikwa sababu ule ugonjwa ukaweza kusikia pale ni hatari kubwa. Tire daktari.
My son!
Yes, ushaishikanishwa shikanishwa pale, ushaipiga ngwa pale makushoto kulia.
I want...
Sikupenda kwangu manze manze cheki. Kumbe una habari daktari alishangaa sana. Muri already pale alikuwa tayari ashaweja kujiuza aokoe mwanawe. Kai, hiyo ni bling bling ya wana Life Corp. Imagine. Uishe. Manze, hii haileti heshima. Wala la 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 la.
What about the vaccine?
They wouldn't.
What about the vaccine? Kumbe pale daktari aliweja kudesha mimi nilikuanga pale nimewasihi lakini wakakataa.
Them.
Them. Hao ni akina nani?
Who? Them?
Who are them? Kumbe ni aje jamaa kuangalia aliweja kuona ni wana Life Corps. Na bado ile ile lebo bado pale ngoja niwarudishie pesa zao. Contract expire. Already jamaa alikuwa tayari pale vya shaveja kusign tena alirudi biu biu pale vile kwa wale wajinga. Mambo namna gani? Brother na kueleja loro. Hii haileti heshima. Ukishaweja kusign haufai kurudi hapa. Story yako ilikuwa tayari imeshaisha. Wewe ni aje jamaa hufai kurudi hapa kidogo. Nimerudisha pesa, sina haja nazo, hata sijatoa hata dururu na hata sijakaa hata dakika 15. So niko sasa ndiye aliwasili pale Mr. Anton.
Why don't we talk in my office, Mr. Gabriel? Talk just fine right here. It's only natural for a new member.
It is only natural, kawaida kweli kwako mtu kama mgeni, yani mgeni kama wewe kuja kuandika, yani pale vi kuja kuitikia alafu ukatae.
You and your people.
Kidogo jamaa aliweja kudaisha nyinyi wenyewe pale vi, kumbe mimi nilikuanga pale nabadilisha maisha yangu kwa mwanangu, alafu pale basi kumbe mwanangu akakufa. Helen hakuja kuwa amesikia vile, kwani kukaendaje?
I also inform you that my son could have been saved.
Eskia. Na kumbe bado pale hivi hizi pesa zenye mnanipatia hizo zenye mnadaisheti pale mwanangu kafra alizitupa zote. Chukueni raia, kila mtu amepatiwa advance. Kalia na niko kwa modo ngahiti ajigua atiriri hena mahuri makwa marendeka mutakipata cha mtemakuni eti viungo vyangu vya mwili. Nawaambia hivi, kabla ya hiyo contract ya mwaka mmoja mimi sina deni na yeyote. Sawa wase, mwili wangu si wa kuuzwa ovyo ovyo. Haya haya, najua kitu imetolewa mpaka kwa serikali. Ucio ni kwenda wa wakili.
We'll have to get an early retrieval order on him.
Eskia.
Trading his life for his son's.
He was trading his life for his sons. Una habari hata pale vika ile tu alielewa. Lakini kumbe hapa hivi pale ni aje Muthoko Anton anamuonyesha hapana. Huo jamaa unasikia venye amefanya? Amevunja sheria za kampuni. Wazi. Echeki. Mambo ni aje? Sasa ni mawakili na majaji wale wa diangara diangara.
Waweje kuonekana nani atachukua ili advance wase. Hata hatukuaga pale tumeshangania aje. Kumbe Helen mwenyewe pale vindi aliweja kumcheki mwenzetu na akaja kuona pale vi mtu mwenye namba kweli ako na akili timamu. Hawezi pale akatupa hizi pesa ovyo ovyo, alafu pale basi kumbe ndivyo hivyo jamaa aondoke. Mwanaume alikuwaga na sababu. Yaani ametupa madhao. Haisuru. Ndikuria ndagoke kurandura. Haisuru. Anaweza rudi hapa aseme kila mtu mwenye alichukua pesa yake ako na haja nayo. Wazi.
Client James Gabriel's indicated willful intention to violate his contract.
Right, kulingana pale vina mawakili, jua ni kwamba lazima sasa hivi kweli msee na jina James Gabriel pale hivi kungaliweje kutolewa court order. Na kumbe court order ni kumaanisha namna gani? Jaji aweje pale kuweka sahihi ni kwamba James Gabriel sasa hivi msee anafaa pale kumbe ni aweje kushikwa, sababu ni kwamba already alikuwa tayari ashaweje kuuza sasa mwili wake mwanaume, na kumbe viungo vyake vya mwili kuna watu wenye nabamo pale wanavihitaji. Lakini ukaja kusikia namna gani contract yenyewe pale ilikuwanga inafaa iweje kuwania mwaka mzima.
As far as discretion, LifeCore takes great care when choosing those who provide its product and those who might need to receive it.
What LifeCore is asking of this court is power over life and death.
Wasikia namna gani? Chenye na bamo pale nyinyi wana Life Corp chenye mnauliza. Yes, ni maisha kuhusiana kifo na uhai. Lakini kumbe sasa hivi ni aje wakili aliweje kumuonyesha jaji, wewe unafaa uweje kufanya kazi yenye na bamo pale inakuhusu. Ni weje pale kutoa court order. Yes, James Gabriel anafaa pale aweje kushikwa kwa dakika yote kutokana wa sasa hivi. Naamini usiamini, sasa hivi pale hivi mwenzetu una habari nini? Hawataweja kumaliziwa pale yule mwaka mmoja. Jamaa ameonekana ni kichwa ngumu. Lazima pale aanziwe mawindo yake wa sasa hivi kulingana pale na sheria venye ikasema. Wololo, maskini wa Mungu, mtoto wa wenyewe. Kumbe alifika kwake Johnny ni yule hasura kawaida pale vi wanga wanafanya kazi na yeye, yani wanafanyanga kazi ya MJE pamoja. Asanti. Sasa hapa kawaida mzee ni keroro. Imagine mwanawe ameiaga dunia zaidi pale vi, kumbe kweli jamali kwa gasonko wa 300,000 na already pale sasa ni hasura, hana chochote. Na imagine wanahitaji viungo vyake vya mwili. Mwili wao ukakonjetia kindu nyeni tatwathogoranite wololo enyewe Johnny sasa hapa kubeti wanaomboleza pamoja.
Holding a job.
Maskini yenyewe ni besti mwenye na bamokumbe wamepata mengi pamoja. Manze hiyo ni baya. Shika kiruru, piga zip. Jamaa badala ya zip anakunywa manze pale ni alewe kabisa.
Everybody thought I was nuts not letting me adopted. It was how to raise a kid. Guy like me, always in some kind of trouble.
You did all right. You were always a stand-up guy.
Aha.
You never turned your back on no one.
Turned my back on Bobby.
I turned my back on Bobby.
I was a day late and 300 grand short.
I was a day late and 300 grand short. Hiyo ni mbaya jo.
Go away.
Wenda kwa bishwa mlangoni. Ngoja, jamaa alichukua fimbo ya Kimaasai. Unda mwekere, hajui pale tunaomboleza ngoja. Vipi vipi? Maskini pale Jonini afikie kwa mlango. Wasiwe na habari already. Kumbe sasa ni lile gege la wana Life Corp. Hello. Ni aje? Mofaya. Huyu alifiatuliwa risasi. Maskini namna gani? Kwake mwenzetu ana bahati kwanza kuangalia ile sura ni yake Mr. Bainas. Naamini usiamini, huyu ni shetani. Cheki na kamjeshi wake. Bahati alionayo ni kwamba washenzi hawezi wakamfyatua marisasi, wanamtaka jamaa pale basi kumbe akiwa uhai. Safi. Sasa pani mng'ang'ano, mwanaume wa wenyewe tena hii haileti heshima. Ehe. Bainas kumbe aliweza kuona huyu ni kichwa gumu. Ah, hatuna wira. Hapa tuko na kibarua. Mburugata. Hii mwikinjitie ciĩga cia mwĩrĩ. Arũme kamwĩtanaga inyuĩ. Imagine. Hoi. Ni kule mtaani sasa, place yenye namba mo pale anaelewa vizuri kuna raia. Najua ni kwamba already raia pale wamezoea hii story ya mtu pale basi yani kuuza vitu, yani burungo zake za mwili, alafu sasa pale jamaa anaanza kuidwa. Hii ni kumaanisha raia haweji msaidia makosa. Kando kando pale vikumbe kuna shauri mwingine, huyu naye ni mmoja miongoni mwa wale mabounty hunter. Na bado mabounty hunter pale walikuwa wanafanya wengi wao kazi pale kwa wana Life Corp. Sababu gani? Wakiweja kumshika mtu mwenye na bomo pale anajaribu kuhepa, moja kwa moja wanalipwa pesa maradufu. Cheki Morio pale kuweja kuangalia time, aliweja kuona lolo haina bahati. Kumbe kidogo already pale viti zama mamoti ndizo hizi best akaweja kuelewa lolo hii haileti heshima, heri kuingia ndani ya club. Imagine. Ehe.
Alidundanga pale vikumbe ndani ya club at least pale kweli ni kuja kutuliza tuliza, sababu anaelewa vizuri already yeye mwenyewe pale ni msee wanted, amini usiamini. Baba hawezi akaishi hapa hivi pale kweli ama akatulia akiweje kuelewa vizuri. Sasa ni any time pale anaweza kujiwa. Aliitisha kahawa na imagine pale kumbe ni kwa club sasa hivi. Asanti. Kumbe una habari nini? Yule shughuli naye anamsorora sorora zaidi pale, sababu alikuwa yuataka kuja kuelewa vizuri best ndiye nani. Unacheki pale already ile bring bring pale, basi ina waka waka, hiyo nayo ni tracker kike mtabue pale kwa jina Alex. Ehe. Alex naye pale kumbe una habari namna gani? Kairetu alikuwa yuelewa vizuri, hizi ni pesa ziko mbele yake, akamshika Morio ndivyo hivyo pale kweli, kike naye anakuwa sonko. Inaje tali yangu?
Mind if I...
Yes, naweza kaa hapa. Mwanaume naye pale haoni ni kama kuna mtu. Imagine. Na manze kuna njeve huko nje. Hata hapa ndani bado kuna njeve. Jamani aje kwani unakunywa? Kike anajaribu pale kutafuta gumzo, lakini Morio hata amuangalii. Yes, ni aje mwanaume we.
What is it exactly that you want?
What is it exactly that you want? Hapana, nakutaka wewe. Fanya hivi, mimi sina pesa za kupatia makahaba. Fanya we, ulia. Ndio hiyo finje. Hata kahawa hakukunywa biu na ikabidi pale ni achomoke tena. Mululu.
That is just so rude. Gabriel!
Gabriel no amenya. Ngai ũyũ. Kwenda patwa pale. Kumbe si risasi hapana. Jamaa amepatwa sindano. Mwathani. Oi.
No bullets. High impact, no penetration.
Ehe.
Bring you back dead life pro.
Wazi kabisa jamaa, na kuhitaji ukiwa uhai already pale, basi niweje kuchukua pesa kutoka kwa wale wana Life Corp. Ghafla kumbe already pale waliweja kukamu wengine. We ni aje? Kumbe already vile vile hawana wao walikuanga pale vini wale bado mabounty hunter wenye kabisa walikokuwa bado wamechukiana na kairetu wetu vilivyo. Yes, mwanaume ameshikwa na yani ameshikwa na kike, lakini hawa wanamuhitaji. Hii nayo ileti heshima. Kama kioyo na demand atia. Jamaa manze yuonekana kweli. Yes, alikuwaga pale ametafutiwa wengi. Kike naye pale basi kumbe ni aje alianza pale basi kweli kuongeleshwa mbaya na hawa washenzi.
But maybe this will register.
Tafadhali wase, tunaulizana nini huyu jamaa pale vi kweli ni wangu. Ghafla mwanaume aliona huu ni ujinga. Wololo nikatambe sasa. Vipi? Morio jitetee, kike jitetee vile vile. Wewe chunga sana. Na wewe uchunge zaidi upara.
Think about who she is.
Yes, think about who she is.
About who I am.
Think about who I am.
Now, think about what happens when I pull this trigger.
Now, think about what happens when I pull the trigger. Hey, macio nĩ maũndũ maingĩ mũno ma gwĩciria na rita rĩmwe. Kwenda kĩhĩ. Unasema nini wewe? Ghafla. Oh oh. Kiki hata wewe mwenyewe nitakupatia hiyo hiyo jawabu. Fikiria mimi ni nani? Ah, haisuru. Tuweke bunduki chini hapa, kuna haja pale hivi ya mng'ang'ano. Na nyinyi ni akina nani? Kumbe kiki aliweza kudaisha hawa ni wana bounty hunter, na mimi bado vile vile ni mmoja miongoni mwao, lakini sasa hii ni shida.
Trackers.
Jamaa sasa pale kumbe unaonekana pale kweli uko na tafash. Sababu gani? Hawa matrackers wenyewe ama mabounty sijui pale na penye wakatoka. Morio unaonekana pale viwe una haja sana na wana Life Corp kuliko pale hivi yeyote mwingine yule. Na kabisa Supu alikuwa angalia tafuta plani na venye angalioja kuangusha wana Life Corp. Sasa amepata moja, sababu ni kwamba kumbe angalioja kumhifadhi mwanaume. Sasa hivi at least mambo yangekuwa poa. Kuja nikuonyeshe. Ukikaa hapa bado pale hivi mwanaume utakuwa tambani. Eh?
Coming?
Are you coming or not?
Around here.
Hey, na ukikaa hapa sasa watakuja wengine mamia na mamia enyewe, ama hawa waamuke tena waanze kukupata makushoto kulia. Hey, we. Badala ya hivyo, heri tufuatane, heri tuandamane kidogo. Cheki kike pale ni mjanja pale, ile track alikata kauli pale vinkuja kuingoangoa.
One.
Yes, sana sana kwake Morio. Ehe, kagua. Yes, haya. Sasa hii hawatakuja kupata pale na penye huko. Kumbe ukaweja kusikia kuna ile tap tap alidungwa pale na daktari ati ya vitamin. Hiyo nao bado pale vili kuanga kule mwilini mwake. Neke modo.
Don't you get it?
Hey, don't you get it?
The prize. You won't last 10 minutes out here.
You won't last 10 minutes out here. Kwa hivyo fuata mimi kama unataka kuishi. Asante.
You'll be safe here.
Hapa hivi jamaa utakuwa salama. Kumbe ni kule manyumbani mwake shauri.
Lights.
Yes. Ehe. Kuangalia huyu ni mwabudu Buddha.
Are you a Buddhist?
Are you a Buddhist?
Used to be.
I used to be. What happened? Ai, this happened kawaida. Mabuduki na kuua watu. Nyang'au. Ini kikiuru. Wacha kuniongelesha mbaya. Niko hapa tuweje kuwa mabeshte.
What's so funny?
What's so funny? Nini mbana wewe? Hapana. Ni venye imagine mwana bounty hunter sasa amekuwa best yangu ni mwana bodyguard.
Well, does the door confuse you? Because you can walk right back out it.
Walala. Shika jako. Kumbe pale jacket lenyewe ni la mwanaume. He, ino nayo li.
Don't ask.
Usiulize. Kumbe ilikuwaga ni yake Mr. Bainas. Kuna siku na wakati Bainas na Kike walikokuwa mabeshte. Hapo ndiko utarara.
I don't usually have men sleep on my couch.
Wasikia namna gani kabisa, hata sio wanaume wengi huanga wanakuja hapa hivi pale kulija kulala kwa kiti changu.
I don't mean to complain, but as a rule, I don't get blown through too many windows. So tell me.
Ebu niambie, hili jeraha linavuja nini?
Bleeding back?
Kumbe already best pale vya shaweja kupata jeraha na Kike this time pale vinaweja kumfanyia huduma kwanza. Wacha kidogo daktari na ndiye huyu. Una habari namna gani Kamze naye yuwafanya homework yake vizuri mdogo mdogo hapa. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe alishangaa pale vina kifo chake huu kijana na jina pale Bobby, yani Gabriel. Na wa sasa hivi msee pale kumbe sasa ana record yenye na bomo pale basi kumbe aliweja kutendeka siku na wakati wenyewe ule. Kamze na ajichunge sana sababu ni kwamba kumbe akaweja kujulikana pale vina wana Life Corps yenyewe pale anafanya upelelezi. Hii haiweji leta pale hivi story hata kidogo. Kwani wana Life Corps ukawa na habari wao wenyewe ndio walikuwa wanajua sababu ya kifo chake kijana, na zaidi pale hivi waweje kuhakikisha ni kwamba baba yao pale vyasha aweje kujiunga, aweje kuwa pale ni mmoja kati ya wanaouza viungo vya mwili. Asanti. Vopo maneno zenyewe zile ni nyakati za mausiku usiku dade. Jua ni kwamba already pale basi kweli yes order imetoka. Huyu pale ni Anton. Ayu apigiwa simu na Bainas. Kidogo eti nini amehepa tena. Na ako wapi?
It means I think he's getting some help.
Lost Gabriel.
He is getting some help. Cheki already ametoa ile tracker. Nani huyo? Safi. Kumbe Bainas aliweje kumuonyesha Sonko mimi najua ni nani. Kwa hivyo
I don't tell you how to chop 'em up. You don't tell me how to bag 'em.
safi kabisa. Wewe usije ukanipatia masharti, mimi najua pale vivi yenye nitamshikashika mwanaume. Asanti sana. Kule manyumbani mambo ni aje?
Just signed the LifeCorps contract. You haven't seen the type.
Shida ni kuwa kumbe mwenzetu pale ametishika. Contract ilikuwaga inafaa iweje kuwa kwa mwaka. Na imagine hata pale haijamaliza siku mbili. Sasa hivi wasee wameanza pale vi kuindana na yeye. Kwani wanafikiria labda pale basi besti angehepa. Hii! Pole pole mami. Una deal na mwili wa binadamu na unasikia huu mwili pale kweli kuna wasee wako na haja nao mbaya mbovu. Wacha.
Want to hear more? It goes downhill from there.
Yeah.
My son died.
Yes. Mwanangu aliaga dunia.
What about you?
What about you? Na wewe kazi ulizaliwa ukiwa bounty hunter ama ni aje?
Martial arts.
Kike alikuanga mwalimu wa martial arts.
Spiritual
Lakini sasa manze pale vikumbe akaja kujipata pale yuachukua contract kutoka kwa wana Life Corps. Gafra gafra kumbe akaja kuona pesa zinaingia. Tena pale basi kumbe wakaja kusana na wana Life Corps.
picture.
Sasa hivi ye mwenyewe huanga pale yuajitegemea kivyake. Uko na picha ya huyo mtoto ama namna gani? Asanti. Morio kumbe alimpatia wa mami pale kafoto. Wow, kana karia gakwa gakuire. Kaso eh. Na mama yao? Wacha kuongeza mama yao. Hizo sasa ni stori zingine. Uishe. Manze pale jamaa kuna shida dadi. Wazi. Makauzi wako hapa. Naamini usiamini, kumbe sasa pale wanaelewa vizuri kule manyumbani mwake Alexi, labda ndiko pahali na penye pale basi jamaa yuko. Na wanajua vizuri kudeal na huyu mwanamke na jina Alex, jua ni kwamba pale sasa ama Alexandria ukipenda itaweje kubaki ni shida. Cheki kafoto pale mami pahali alikoja kukaweka. Ehe. Yes aya. Morio manze pale kumbe alikaribia, akaja kushindwa nini mbana huyu mwanamke? Mbona namjali mwanangu ni kama mwanawe. Ui. Naye Morio hapa kumbe ni kilio, kaweja kuelewa hakuna chochote kingine alikokuwa pale amebakisha duniani isipokuwa yule kijana na jina Bobby. Imagine. Hii ni mbaya manze, kitu ileti heshima. Wololo. Mama mi kumbe yukule nyuma bado pale yuache kibeshti akiomboleza. Ghafla kumbe una habari nini? Mamua fire ndio hawa wanapanda panda kule juu juu na mavunja. Kumbe nini? Hapa kwake Kike nako kabla uingie unaweza pale patwa shuki ya stima ushindwe pale imetoka wapi, lakini makauzi walikuwaga pale na ile ripoti yote. Chunguja mambo, mwanaume ni aje alingaranga pale ile jako. Sasa pale kumbe ni aweje kutulia pale kwa kiti. Kike naye yuashughulika kivyake. Wase wamekuja hapa hivi pale na gas aina.
Ya spray. Sana sana wanaelewa vizuri tiali hapa, kabla uingie kwake kike lazima uweje kuwa makini tena sana, sababu cheki, ukipuliza ile spray unaona ile miale kawaida ya nari pahali imepitia pitia. Aha. Mwanaume ni aweje kujiwekelea mdogo mdogo, cheki manze, stima kila pahali. Wa wa wa, huyu shauri ni chizi. Ehe, wazi lazima upulize ndio uweje kuelewa pahali penye utapitia dadi. Inikijaigua kwamba kwigarura mwanaume chunga kike naye kumbe ni aje hata kuanga mtuno pale vya alikuanga me relax gafra woishe washenzi na wao ndio hawa kata kauli pale ni kuingia na mlango cha nguvu weka kombora maskini pale vi kumbe ni aje aje waseia. Yes, tungalie pale tufoshori sababu hapa tunaidunda pale vi kwa fujo walala muofaya vipi maskini jamaa alishtukia mlango umepitwa nao. Ah, ya ya mbio mbio namna gani? Gabriel kumedhoka vipi tena? Ni mbio mbio sasa pale vi kweli inaoja kutafuta plani za kuja kutetea maisha yao. Kike naye this time pale basi kweli ni kuja kuadhibu wale washenzi. Echeki walala. Ni kupita na wao, najua pale si marisasi kawaida pale vini zile kago za kuja kuwafanya mutaiva washenzi. Right, kaile tu hapa si mchezo. Na tunaulizana nini kwenda huko wazimu Gabrieli na mwoka kugira ciega mwina thina sababu nyinyi ndio mtawindawindwa. Cheki piga kamzaisho kwa stima. Hey, kwenda unauliza ulizaje? Walala Morio maskini pale ni shida juu ya nyingine. Kike chukua bakora sasa, ng'ang'ana pale kumbe na mshenzi vopo baba. Hey, wajinga tunaulizana nini? Upuzi mko nao kwenda wazimu wa Morio naye chunga kupigwa shuku ya stima. Chizi mtani kwa kabisa dudie. Jaribu chukua pale ile shoku. Ah, ile bakora makosa tupo kando. Supuna yeye hapa kuna kupembeleza washenzi. Vipi vipi, wajinga ni wataandikwe ghasia. Mumeleta kunyeta. Safiri. Mwanaume naye nikiturorania ngae. Hey. We! Kwenda. Chizi mtaani. Hey. Iko namna hiyo. Wazimu. Eh? Mlicheza na mbuyu Walan. Bado mashinari hapa ni wengi. Kike ni mng'ang'ano bado. Vipi kike? Ai. Ireti heshima gafra. Ai. Wewe tunaulizana nini? Ah, na ni rama ligani? Cheki wewe kwenda kabisa. Alikuja kama amepita. Hey! Hey. Huyo ameenda express. Ah ah. Kamegonga chini. Kakauda kajamaa kengine. Ha! We we we. Ireti heshima. Vipi I killed him. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa aliweza kuelewa hili ni genge lake Bainas. Tena pale viuna habari best akaja kushindwa bona Alex aweje kumwogopa Bainas. Ni mbio mbio sasa pale vi kumbe aweje kuchomoka chomoka area kabla pale tena nikaje kuumana vibaya. Imagine ti Bainas, kwani Bainas naye ni nani? Ala. Hii ni shida juu nyingine ya vipi? Haisulu. Walala. Sonko naye nigethana wakati Bainas pale vi kumbe yuwa wasiri sana sana ni aweje kuelewa chenye pale vi kikaendelea. Kumbe asiwe na habari already tu mashinari tuingine pale basi tumefanywa viwete na kamoja kakauawa. Ehe. Na nataka kujua vizuri nani akafanya hii story. Sababu ni kwamba kumbe jamaa mmoja mzee hawezani pale vina kufanya haya mambo. Ai. Unika Choroge. Nao ndironete gikuũ gĩake. Nani akafanya hivi?
Who did this?
Who did this?
It's the girl.
It is the girl.
In that apartment.
Oh.
Alex.
Alex, Alex.
Alex, Alex, Alex.
Sawa sawa.
You stepped over the line.
Yes, you stepped over the line. Sasa ni kumaanisha hata kike mwenyewe pale jua ni wanted kwa yani pale vi kwa wana power cup. Yani pale vi kwa wale wana life cop. Mwanaume namna gani sasa ni mtaani na already kumbe una habari vipi? Ni kwa muda tu pale basi wa matime kabla sasa kweli jamaa aanze kuindwa kutoka pale vi kwa kila nyanja, kwa kila nia na njia.
They homed in on you like radar.
Ebu ongoja jamaa. Na bado mbona pale vi kila pahali tunaenda unafuata fuatwa. Oh oh. Ko shida.
There's something here.
There is something here.
The vitamin shot.
Yes, it is a vitamin shot. Hapana. Kawaida, you don't get it. Hiyo ilikuanga pale vi, kumbe ni traka yenye ukawekwa pale makosa. Na si mchezo, tizama kweli ni ajaje. Washenzi tu pale ni kudunda kwa kompyuta kuja kusorora na kuja kufahamu pahali na penye pale vi mwenjetu walimo. Ulala.
For your own sake.
Alright. Kumbe talia tune pale vi ni mjanja. Chunguja mambo already pale vi foto yake sasa jamaa iko kila pahali. Jamaa ni rana na ni lazima pale widanwe naye. Kitu iko public. Sababu gani? Ukajua kusikia already kitu yenyewe pale basi mpaka serikali ilikuwaga inajua. Venye tu una sign ile contract we mwenyewe kumbe sasa maisha yako yako mikononi pale vi mwa wale wana Life Corp. Oho ya ya. Morio naye alikata kauli ni kuja kudunda kule hospitalini, kwani ako na haja na daktari mwenye angaliweje kutoa sasa ile pale basi traka. Chunguja mambo madaktari, mambo ni aje? Ehe, ndio hiyo.
He's here.
Goja goja, Mr. Yani Dr. pale Gottman yuko hapa. Asante. Gidhana wakati wenyewe already ile traka inaonyesha pahali na penye mwenzetu yuko. Tizama, genge lishaitoa pale hivi nilije kule hospitalini. Bahati mbaya hii traka sasa huaga inafikisha mtu pahali position tu yenye iko, lakini hawaelewi vizuri exactly ni position gani. Kwa hivyo washenzi ni waweje kuingia area, wajichunge na waweje kukaa wawili wawili, na zaidi mwanaume ako pale vina usaidizi wa mwanamke, wasee wasifanywe viwete. Tafadhali, sitaki aibu. Asanti. Kadaktari na ndiye huyu anafanya fanya hesabu yake. Ghafla gai, mnadu nini hapa?
What are you doing here?
Daktari wacha, tumekuja kufanyiwa surgery. Ghafla mamofaya nao ndio hawa wadunda dunda inadi pale ni ani moja na kueleja dadi. Vipi mambo? Pamoja pale basi na Bainas yule chizi mtaani. Mambo vipi? Daktari ni kuja kumfanyia scanning pale mwenzetu na aweje kutoa pale kale kaburungo. Kalikuwaga pale hivi ni kadogo sana. Ehe. Na kumbe jamanga alijaribu kukatoa ye mwenyewe, maskini pale hivi kweli sasa spinal cord mokuru kudhu ndio ingeweja kuumia. Kwa hivyo kunahitajika ma expert saba pale na daktari wetu. Cheki. Wasiwe na habari gedhano wakati wanafanya ile kazi, already ile tracker yenyewe pale inaonyesha magaidi pahali na penye wenzetu wako. Cheki. Kitu ashamalizia malizia daktari. Kago yenyewe ilikuwanga ndogo sana. Wazi. Burugo ndio hii. Ehe.
I think we all want to get as far.
Na sasa lazima tutoroke sisi wote kabla kaumane mbaya. Sababu gani? We, cheki, washenzi na wao wanafuata ile traka pahali iko. Jamali kanyakua. Oh, hii ndio ile vitamin dose nilipatiwa. Ngoja, ati ni tap tap ya vitamin kube. Ako wapi huyo daktari alifanya hivyo? Ghafla yule yule daktari alikamu na akauliza ye, Kihara unafanya nini? Sasa nyinyi wenyewe pale basi kweli wazee hamna bahati na mmebambwa tayari. Vipi maneno? Oh oh. Okai jeshi, kwenda wacha ujinga, unatuitania vitamin dose. Cheki na jamaa alifanywa meze. O uria waheire ri, sawa shauri yako. Kumbe sasa una habari nini? Wale matraka hawajui pale basi kweli, yani wale mabounty hawajui huyu sasa pale ndiye mshenzi. Hii kitu utanitoa, nitakutoa labda pale nikufanyie upasuaji wa tumbo. Ghafla mwenzetu pale ni mbio mbio waweje kuchomoka, mwenye wanafuata maskini pale ni kadaktari. Oh, ndiye hii nyang'au, ngoja we si mimi. Mnasema si mimi kitu gani? Kanyang'au utanyanyuliwa kabla pale basi wenye wanakujua pale waelewe, utakuwa tayari pale viume umeona makubwa. Kalianza kuhepa. Vipi maneno? Traka inaonyesha haka ndiko kenyewe. Ngoja ngoja, unaenda wapi? Eh, tafadhali mimi naitwa daktari. Ah, sisi hatutaki kujua. Morio ndo huyo sasa side side wakiona kike wetu ni aje aje. Kajamaa naye shikashikwa na neti bio bio, wekwa pale basi kule kwa ile body bag. Baba ni kubaya kidogo, kumbe pale Bainas kufika tu wamemshika pale Gabriel kamzae kuangalia here.
Congratulations, gentlemen.
Uh-huh.
Meet Dr. Bergen.
Yes, meet Dr. Bergen. Nyang'ao alikuwaga yuwatufanyia kazi lakini haisuru mmemweka kwa body bag, shauri yake. Imagine, baba ni kubaya.
Get you out of here.
What about you?
Look, I took a big chance going after you.
Wazi kabisa, kumbe una habari namna gani? Chenye iko ni kwamba kumbe Kairetu ameanza kumuonyesha pale vi mwenzetu lazima waweje kupata nafasi ya kuja kujaribu kuhepa kutoka area zenyewe hiji. Hawana pesa, hawana chochote, lakini lazima waweje kuwa na plani ikifikia ni hapo kesho, kabla pale vi kumbe sasa wana Life Corp ni waweje kuwa haswa manzebu wameshaweja kuwatuma bado mashinari wengine waweje kuangamiza, waweje kuwa tayari sasa wamejua pale pa kutoa pesa, kisha na maana waweje kufanya kuishia kuhepa kutoka hapa. Asante.
Lala.
That's your apartment.
That is your apartment. Yani tunarudi home. Kwani wewe ni chizi? Kiki akamuonyesha pahali na penye kumbe pesa ziko ni kule manyumbani. Hapo tu ndiko pahali na penye nimeweka chapa. Na sasa jamani, pe dakika 5 tu.
I give you 5 minutes.
I will give you only 5 minutes. Ndio, nipe 5. Kawaida nitakuwa pale vi nimeingia na nikaweja pale vi kutoka na pesa zenyewe. Asanti. Best hapa hivi niaweje kuachwa gedha. Supuna yeye ni kwake ndio, lakini yuelewa already hapa hivi kulikuwa na dhogo, ndiko pale wakaja kuwa hepa wale washenzi. Genge ni lake huyu mshenzi pale vina jina Bainas. Asanti. Vipi wa sasa? Kule kwa safe ni mbio mbio. Aha, aje mambo. Kwanza lazima pale vya weje kufanya usuru. Akina nani? Ama pale vi labda kukaweja kuachwa washenzi hapa. Asanti. Right. Haraka. Pesa pale basi ndizo walikokuwa na haja nazo. Ziweka kwa bagiko mbio mbio. At least pale vina weje kupata kuishia. Cheki. Ehe. Kumbe Bainas mwenyewe ndiye aliweja kuelewa vizuri. Kuna uwezekano shughuli na weje kurudi. Nilijua tu ghafla. Kumbe jua ni aje Bainas pale vina huyu kike, kuna siku na wakati walikuanga pale kimoja. Sasa shida ni kuwa pale kike akaweja kumgeuka huyu mshenzi. Hizo dakika 7 mbona akamu? Vipi vipi? Kumbe Bainas amekuja kuulizia zaidi kike mwenyewe pale hivi yule mwanaume na yuko side gani? Uliolewa na Gabriel ama vipi?
Runner.
Na mbona unamsaidia pale Gabriel kuhepa? Sijai kuona ukiwa hivi Alex. Ukamwangamiza pale soja wangu, na hiyo pale jua ni hatua. Yaani ni hatia. Ai, noajoka muno gathie eno. Ah. Kike hata anadaisha pale hana haja na gaidi. Echeki, yeye yuenda kushughulika pale na burungo zake. Akakumbuka kumbe kuna pahali alikuanga pale vya amekaweka kabduki ka emergency. Cheki. Ah, niogokua.
That was careless.
I was careless before. Lakini sasa nataka pale nihakikishe ni kwamba kosa lenyewe halijajirudia. Bunduki mkononi tena pale standby.
Planning on going on a trip?
Ehe. Vipi vipi?
I mean, wherever you go, you know I'll find
We! Niko nyuma yako nikiwa mdiangara sana. Nyanga, oh.
There you are.
Mr. Gabriel, there you are.
Berg.
Asante sana kwa kujoin genge. Hata tulikuwaga tunaongea mambo kukuhusu. Ha.
That's my jacket.
That is my jacket.
Not bad.
Si wewe umevaa, ni mimi. Nyang'au. Ni yaku. Naone nije kirete nguruwe.
Your freedom?
Yes. Sasa unafikiria pale vi unaweza ukapigania haki na ukweli wako. Jua ni kwamba mwenzetu akamwangamiza Bainas kwa sasa hivi already amevunja sheria. Kwa sababu jamaa mwenyewe anafanya kazi yake ya kuja kuinda pale basi mwenye na bamu akauza viungo vyake vya mwili. Na ni nini umeongoja? Uko na bunduki kubwa na ifanyi kazi. Ehe.
On your knee.
On your knees. Ni fiatue. Si niko hapa, fiatue ya utosi ni kuogope. Nyang'au. Mwenzetu alikahurumia kajangili. Eh? Hawezi fanya chochote.
Big Alex.
Alex, imagine hata ulioa pale basi jamaa muoga sana. Ndingĩhũra rithathi.
That's just
Jangiri kumbe akaonyeshwa ni aje? You know nothing about me.
James Aaron Gabriel.
James Aaron Gabriel.
Hold a job more than a month.
Yes, you never work in a job more than a month.
7 years hard labor at Leavenworth.
Eskia.
Looking for
Jamaa anajulikana vizuri kabisa pale life history yake.
stats, dead wife, dead kid, dead friend, current status, runner.
Ehe.
Miss anything?
Miss anything, eh?
I've got the gun.
I've got the gun. Mi ndio niko na bunduki. We hauna nyang'au.
And make it easy on
Right, I will make it easy on you. Nitakaunti mpaka 100 kama pale basi hautakuwa kweli umenifiatua, nitakufyatua mwenyewe.
1,
Na jagiri akaanza 2,
3,
About 95 seconds.
Yes. Kumbe kidogo mwenzetu naye aliweja, yani kike aliweja kumuonyesha already pale vi wale mabounty wako hapa, tuondoke. Na mshenzi aliachwa pale kama your account. Imagine mabounty nao ni gidhana wakati wanakamu. Kumbe una habari namna gani pale waweje kumpata Sonko gidhaa wenzetu sana sana pale basi, kumbe washaweje kupata nafasi ya kuja kugo missing. Kumbe una habari Bainas huanga yuwafurahishwa na hii kazi na ndio ukaweje kucheki pale vya amewachilia wenzetu wa hepe lady gerekira.
It's just a jacket.
It is just a jacket. Ilikuwa jacket, si jacket nyang'au, hata si yangu. Aha.
96, 97, 98.
96, 97, 98.
Report.
Munene wametoroka. Mia. Tiriri uria. Wacha nikuambie kitu moja. Yes, ukipata niko katikati ya kazi, usijaribu pale kuleta nyokonyoko. Unasikia? Kaishori. Kwada kihi.
Never interrupt me.
Never interrupt me. Nilikuwa kazi wazimu. Imagine ya kucount. Wenzetu wa hepe.
Okay. I know a guy owes me a favor.
Right kabisa pale vi kumbe best aliweja kuelewa kuna mtu mwenye angaliweja yani kumfanyia favor. Jua ni kwamba kuna yule kajamaa waliyeweja pale basi kumuokoa. Ai, huku nokuo. Ni huku. Ah, ni kwake Mike. Huyu kajamaa ndiye mwenye alikuwaga pale yuwafaa kuanguka kwa gorofa, lakini mwenzetu akamuokoa. Ndio Mike niwe orarera mwana. Ndakwira atumia nyiri magatuonia yundu. Haisulu. Huyu nani Helena? Jua ni kwamba kumbe pale viata kama kwamba kike ni mwana Life Cop, elewa ni kwamba kumbe huanga yuwafuata na anategemea pale ama pale vi. Yes, anashughulika na haki za kibinadamu. Kumbe wa sasa hivi kike mwenyewe pale vi aliweja haswa kuja kufanya upelelezi mambo pale kumhusu msena jina Gabriel.
Public wants a good show. You think they're rooting for James Gabriel? When he's captured, he'll be yesterday's news.
Wasikia namna gani? Raia maze pale vi kweli hawataweza kushughulika na kesi yake Mr. Gabriel. Lakini kumbe una habari hapa hivi kike aliweza kumuonyesha Anton wajua nini? Kuna shida. Huyu jamaa pale vi aliweza kuuza viungo vyake vya mwili ama alijiuza mwenyewe ndiye aokoe mwanawe. Sasa unajua pale vi hiyo kitu inaweza haribia kampuni yetu jina. Lakini kampuni ilikuwa na uwezo wa kuja kutafuta ile dawa kabisa pale na iweje kumpatia mwanawe Morio. Kumbe Anton pale naye aliweza kumuonyesha hapana.
I admire your compassion.
Yes, wewe ndiye mwanasayansi yule mzuri sana na kabisa pale napendezwa na kazi yako. Isipokuwa ni kwamba kairetu manze pale kumbe usije ukaweja kugoma kufanya exactly venye ama kufuata chenye tunafanya.
If I allow Gabriel his freedom, scores.
Wacha nikuambie nikimweja kumwachilia Gabriel sasa hivi. Watu wataanza pale basi kusema mimi mwenyewe sifanyi kazi yangu, na wale mamia vile vile pale basi wameshaweja kuuza miili yao tayari pale basi kumbe wataanza kusema wasamehewe. Hiyo ni mbaya.
You want that on your conscience?
But Anton,
Anton,
you've been directed to stop this.
you have been directed to stop this. I already have.
You have?
Aha.
I've recalled Burke and most of the trackers.
Wasikia namna gani already pale Bainas nishaweja kumwambia na genge lake aweje kurudi. Sababu gani? Already Anton mwenyewe ako na plan B kumhusu pale vi mwenzetu, amini usiamini. Na tayari pale vi zile ma-advert walikuwa wameweka pale kumhusu mwenzetu eti yeye mwenyewe pale basi ni mtoro. Already pale zile, yani zile advert zote washaweja pale kabisa kuachana nazo.
You cost money.
Zenyewe zile ni nyakati za mausiku usiku ni aje?
Coming from the guy that gave away three.
Yani tuko na jamaa mwenye aliweja kutupa shilingi 300,000. Jamaa kamuonyesha hiyo ndio ilikuwaga idea. Ngidhana wakati wenyewe. Hata ndio ilikuwanga yuona ilikuwanga jambo mzuri kabisa. Na sasa hivi yes, imagine maisha yanakuanga kigeugeu, mambo mbaya. Hapa kuna mokora aliyeweja kuuza pale vi maisha yake. Hapa tena pale kuna mwana bounty mwenye na bamu alikuwanga amekuja pale vi kumbamba mwenzetu, lakini kafikia kiwango kwamba kike sasa anajipata pale na muokoa Morio. Ah, inabidi sasa pale tena hey, washakuwa pale zaidi ya mabeshte, amini usiamini. Morio aliona zi. We, tulia tulia, kuna haja bio. Yes, this should wait. Sababu gani? Niko na kibaru mbele yangu. Kairetu aliboeka kaja kushindwa ni aje jamaa.
We're leaving tomorrow.
We are leaving tomorrow.
You're home free.
Yes, na utakuwa uhuru sasa.
Relax.
Tuliza. Ai, bado. Not yet. Kuria nduguotanie. Waliofanya mwanangu akufe hao pale sitawaacha hivi hivi. Haisulu. Wolala, ni kesho ngware yake sasa.
Na ikabidi pale vikumbe wenzetu wawili ni waweje kupata kuchomoka chomoka waelekea mtaani. Vipi kiki ya msorora jamaa hapa?
Hey, Gabriel, you used to work up there on the high steel beams.
Yeah.
Jamaa huu ulikuwa unafanya kazi ya MJ pale kwa zile magorofa gorofa. Ulikuwa unagua ya pale kuanguka.
Falling.
I wasn't afraid to fall.
It's the landing that scares me.
Yes, it is the landing that scares me. Si kuanguka. Kuanguka unaweza anguka uburuke, lakini kugusa chini ndio ilikuwa vitisho. Wazi. Kule mtaani wa sasa hivi mambo ni aje? Kumbe nikakuletea zile ma advert already pale vizi zishaondolewa, ni kwamba Morio ye mwenyewe pale ni wanted. Tizama mambo. Ala.
Gabriel, where's your picture?
Where is your picture? Na already photo yako ingekuwa hapa hivi pale kule sasa kwa zile ma big screen.
Enough.
Aya. Labda pale vile wamekufa roho nini? Kiki akamuonyesha Z. Hawajakufa roho. Lakini kumbe besti pale vile alitishika. Ile picha inaonekana kumbe ala ni ya mwanawe pale kumbe sasa Bobby. Amini usiamini. Hai. Ama ni mimi naona zangu nini? Hapana. Haisuru.
Must be seeing things.
I must be seeing things. Lakini haisuru.
Sometimes I...
Hapana. Si vitu najionea. It is Bobby, my son. Kumaanisha nini? Bobby hajaiaga dunia bado pale hivi sasa kumbe, na hii pale basi kumbe inaonekana wana Life Corp wanampatia pale information mwenzetu. Yes, amkujia mwanawe. Jua ni kwamba sasa hii ni mbaya. Sababu pale vi jamaa ka make sure ni kwamba kumbe amemwendea mwanawe anakufa.
Exactly what LifeCorps wants.
Wasikia namna gani? Kawaida wana Life Corp hivyo ndo wanataka uingie kule kwa ile factory lao, Morio hautaweza kutoka kule ukiwa uhai.
We don't.
Jamaa kamuonyesha pale kweli hatuandamani.
Excuse me, this says I am.
Yes, mimi mwenyewe pale ndio kuna ufunguo wa kuingia kule. Hii kadi peke yake jamaa. Na kama hatuendi nisikupi kadi. Cheki. Besti aliona hapana. Sasa kila kitu pale basi kumbe kinaweza saidia mwanangu, ama naweza fanya chochote kusaidia mwanangu. Kidogo namna gani? Kule kwake daktari naye ndo huyu hapa, kuna mashini yenye alikuanga pale vya amemuonyesha ka engineer weje kutengeneza. Naye ka engineer pale vya kaja kudaisha kitu yenyewe pale nimeiosha na iko fomu sasa hivi. Ehe. Wewe angalie, at least kago yenyewe iko sawa wa sasa.
It's 100%.
Alright. Kawa na habari daktari ni amekuwa akifanya usoro pale kumbe kwa muda. Naamini usiamini, sasa yuataka pale kuhakikisha ni kwamba kila kitu kiko sawa, nini inaendelea kumbe kuangalia manze pale vi kweli ni ile mashini iliyokuwa pale vi na mwanawe mwenzetu Mr. Gabriel. Kumbe kufanya usoro pale vi kwa lile mashini, jamaa kuna chenye pale akaweja kuelewa. Cheki mambo. Amini usiamini, Bob pale ndiye huyu kijana, na Bobby hakakuaga na ugonjwa ule uliokuwa pale ni wa zile virusi vikali. Ni kumaanisha namna gani? Ugonjwa tu ulikuanga umewekelewa Bobby pale, basi ndiko kaweje kusemekana kameiaga dunia, na hiyo story ishie pale. Kumaanisha nini? Mtoto mwenyewe ni kama ametekwa nyara na wale wana Life Corp. Cheki mambo. Wololo na Morio anaelewa mwanawe yako uhai. Cheki. Kawaida anaelewa mabounty watakuja pale vi kumuinda Morio, ako na bunduki hapa. Alright, kujeni. Mnafikiria nyinyi yani mimi na waguaya. Siwaogopi. Valieni tufoshori munikamie. Ehe. Walitoka wote.
This is over.
Yes, unafikiria mambo yameisha? Think again. Ghafla. Kumbe nini? Morio hata akona haja na gari lao, hana haja pale na washenzi. Kike already pale kuja kuona wametoroka wote. Gari na rudilo hilo aliingia ndani na akagurumisha. No! Wewe mudhini aliye ndani mburugata. Imagine. Yes. Bas, sasa kuna otherwise mbio mbio ndani ya gari this time. Make sure ni kwamba kumbe wamejipata area. Kadaktari na yeye alipata patwa. Na ikasemekana kumbe yuahitajika pale kule kwa headquarters. Sonko ako na maneno ya kuja kumuuliza kadha wa kadha huyu daktari hapa. Asante.
We're here to accompany you, sir. Give me 2 minutes.
Give me 2 minutes. Kunayo mambo yenye namba mo pale vinafaa niweje kumpelekea yule mwanamke na jina Helena. Ndio tuko hapa. Kawaida ni wale mabodyguard daddy. Mambo ni aje?
The LifeCorp building's a fortress, Gabriel. I know.
It's designed to make sure no client makes a last-minute run for the door.
Ehe.
We're gonna get out of there.
Maybe not, but I'll get in.
Wasikia nini? Jamaa hajali kutoka nje kama venye atakapoja kuingia kule ndani. Wazi. Hapa nako washenzi wanasema ni aje huo mjinga anakuja, kumaanisha nini? Lazima pale kila mmoja kati ya wale kamjesha weje kuwa standby. Cheki wala la na mshenzi manze pale hivi kweli amehakikisha kama mbaya mbaya liwaro na liwe. Hebu angalia hizi burungo. Makauzi wenyewe huwaga wanatumia mpaka pale hivi ni yani kago zingine za upuzi upuzi, ni makombora aina. Ehe.
Sit.
Right. Kadaktari naye alikuja kwake Helena. Helen yuataka kujua story pale kumuhusu mwanawe Gabriel.
You knew that removing the alpha transmitter from Mr. Gabriel was a violation in company
Daktari, ulijua vizuri kumtoa pale ile transmitter da Gabriel mwenyewe ilikuwaga ni shida na ilikuwaga pale wewe mwenyewe hata ungefungwa.
Right.
That's right.
Ndio, lakini ulikuwaga na sababu tosha kufanya vile.
Is there anything?
Ama kuna lo jambo lenye na bamo pale vinafaa kujua? Ona niwe kaga muno ni kuria uguo mukuru, sababu hapa kweli kuna maneno. Kumbe nini? Kadaktari amefanya research na homework yake vizuri. Kweli alimpatia ile file ikiwa yote, shika stakabadhi yenyewe, jisomee mwenyewe, ujue ni kwamba kumbe hata mwanawe Gabriel alikuanga kumbe sasa ugonjwa pale hivi ni kufekiwa. Vipi maneno? Na budaki amemkujia mwanawe wakiwa na kike na this time pale hivi mwanaume amini usiamini yako serious vinoma. Wacha.
This is not a great plan, Gabriel.
I know. It needs some work.
Anton,
Anton alikujiwa sasa pale kumbe na kike baada ya kuja kusoma ile faili ikiwa yote. Abamo.
Bobby Gabriel's unique immune system identified at the annual school checkup.
Ehe. Eskia.
Yes.
The boy was purposely infected by the Routh's virus.
Ulala.
This is the requisition for the virus vaccine. It's ordered on the day that Bobby Gabriel is listed as deceased.
Someone's been doing their homework.
Wasikia nini? Someone has been doing his homework.
Anton,
Anton.
you didn't deliberately set up James Gabriel to sign that.
Kwa hivyo we mwenyewe ndio uliweja kuhakikisha James Gabriel mwenyewe pale vya amesaini ile contract na vile vile ukamteka nyara mwanawe. Ulikuwaga unajua kila kitu.
Well, yes.
Ndio. He. Wa. Supu alitishika. Wa iguru kadagitari na wewe chunga kunyanyuliwa. Okay. Hiyo sasa ni contract ya kumaanisha ni kwamba wana Life Corps pale wamekusanyika na kudaisha ni kwamba wewe hauyuko kazini tena. Tayari sasa jamani, weje kuandika resignation letter ya haraka. Oh. Atiriri, mutikuhuta na ndagitari. Huo ni upuzi. Hiyo karatasi ni takataka. Ha? We. Sasa koti ninafaa weje kujua history yote. Na nikitoka hapa lazima urathiĩ ku. Nani amekuambia unatoka hapa? Ai, mbona uanga mnajijazia maneno mengine upuzi upuzi? Uniharibie kazi ya miaka. James pale na Bobby Gabriel mili yao pale kumbe ni tofauti na viungo vyao vinaweza pale basi kumbe yes pata faida maradufu ya viungo vya kawaida, na ndio pale basi Bainas yuko gidhaa atia atia Mofaya huyo walimuondoa akabaki kike Helen, na kumbe kamzee Anton anampenda Helen kiasi ni kwamba hataki pale kairetu akiuawa.
Things have gotten extreme, but I want you to look at
Sikiza sasa yani pale vya kimsikiza kairetu. It is a waste of time.
Gabriels have something in their blood that could potentially double life expectancy.
Wasikia namna gani the Gabriels have something in their blood. It's not kitu maze pale kumbe sasa inaweza yani kuweje kutufanya mabilionea. Oh. Tuue maisha ya watu wengine ndio pale basi tuweje kujifaidi sisi wenyewe. Never.
I won't do it!
Siwezi nikafanya hivyo. Ha, niambia nikafiatue marisasi munene. Yes, oi kairetu. Nikikuondokea Bainas anamalizia kazi. Supu pale ameingiza njeve, si mchezo. Oi. Ehe.
Putting a bullet to my head won't change anything.
Yes, putting a bullet into my head won't change anything. Tuone akili zako zikitaka abotige abotige rikaiguithio rĩngĩ. We.
Wacha nikwambie, tukue mabilionea yani pale hivi magabriel wakufe. Ghafla kumbe kagaidi alistukia ni aje ati huyo jamaa anakuja na anakuja na upuzi mwingi sana. Tafadhali tafadhali. Kidogo. Wazimu aliweja kuona hakuna muda na wasawa kumsikiza kike. Ulia nito kuhurio.
Waiting to hear.
Yes, already jamaa pale basi kumbe anakaa kumbe wase walipatiwa order.
Gabriel, James.
Alright, James Gabriel akija tayari pale, msichukue, yani msitumie bakora wala muweje kutumia zile marisasi fake. Tumieni bunduki harisi na marisasi zake. Shoot to kill. Imagine. Alright. Kairetu baada ni ya kusikizwa pale na kakataa kusikia, ilisemekana anyanyuliwe aweje kuwekwa pale basi kwa jumba tofauti. Are you ready? Supu wetu naye pale basi namna gani? Liwalo na liwe. Beinas alikuwaga pale basi na kadi nyekundu. Sijui pale basi kama hii itaweja kuenda kufungua kule, sababu nataka kuingia changu vu huko. Kauma ne vipi? Liwalo na liwe. Woshe makosa. Heren pale alifungililiwa gidhaa na milango yote ikafunga fungwa. Lo, maskini wa Mungu kairetu wa wenyewe. Washenzi na wao hapa pale ni waweje kujitayarisha. Ni aje Gabriel akija malayo hiyo jamaa pale angamizwe, kwani hawana haja na yeye, already wako na mwanawe. Asanti. Revu doki. Leta hiki kimosho, sababu inabidi pale kweli tuweje kujitayarisha vya kutosha. Aje maneno kule kwa gorofa, cheki life copy na kuanga pale ni ya gorofa 100. Walala cheki genge limejitayarisha kusema tosha. Wa ati nini? Wacha waingie hako kagari tumakanyonye marisasi. Here we go. Ati nini? Cheki dunda kule ndani ndani tena kwa fujo, walipata wameongojwa ile mbaya. Tizama mambo ni aje, kitu ni rasharasha, mambo baya. Walalai vipi vipi? Haha. Ati nini? Manze na kueleja kitu ni rasharasha, fujo fujo. Angalia kagari mpaka kakakaa chini. Wow, sini wadiangara. Hakuna mtu anaweza survive hizo maridhi. Wanaelewa wana deal pale vina mamuofa ya gafra. Yeah. Hakuna yeyote. Githamu likuanga mnafyatua, Magabriel already walikuanga kwa elevator. Cheki maneno. Walala. Upande wa pili hapa hivi security na kuleja imewekwa top tight. We secretary toka hapa. Nyang'au. Sasa hivi pale ni waweje kuangalia upande wa pili sana sana washenzi pale na penye wako. Kumbe kule kwa mitambo ya kompyuta. Vipi sasa manze pale vini kwa makamera. Angalia wako pale basi kumbe kwa leke mrashothia. Mnachungulia nyang'au. Naona giza. Guy. We jamani mshenzi. Safi, ni kufyatua kila kamera. Cheki. Jamaa already pale zile kadi anazielewa. Alafu asanti sana hapa elevator ni nyingi. Sasa zote pale lazima waweje kuzifanya zinafanya kazi. What? Guy, Alex. Haja jajaja. Huyo mwanamke ni hatari. Cheki, zote zinafanya kazi. Imagine elevator pale vika 20. Ehe, kuinya namba zingine tukiharibu. Imagine kwenda kadhia. Wazi. Ehe, hiyo nayo inaenda kwa yani 17th floor. Okay. Sasa una habari na kamera ma security hapa ni kubaya. Hakuna wasee wanacheza na sisi. Imagine, cheki kwa elevator ya kwanza eti waweje kuwaongoja. Wanaongoja nani? Wenzetu hata hawajafika pale kwa yani kwa 10th floor. Cheki, hapa kuna chochote wanatuchezea. Riwino nayo yambate ya kana. Imagine. Cheki, hiyo nayo walielekeza pale 78th. Biu biu. Hey.
In elevator 3. Let's see where they're going.
Wacha tuone wanaenda wapi. Ehe. 78th floor huko sasa pale ndiko pahali penye wenzetu wako. Yeah. Uh-oh. Asante sana. Ni mdogo mdogo sasa. Ehe. Kweli wakacheza pale hivi na washenzi wawili walionekana. Hey.
They're starting to piss me off.
Wameanza kunichezea. Kumbe sasa nini? Hapa kwa hili floor lenyewe ndiko pahali penye kulikuwaga restricted rooms. Na ni kumaanisha namna gani? Hapa labda waangaliweje kupata siri yenye na bamu iko gidhaa. Washenzi sasa hiyo ingaliweje kuwa pale ni mbaya kwa magaidi.
Aha. Echeki. Beinas alidaisha ni kwamba kumbe liwaro na liwe. Sasa kadi wako kwa 78th floor. Sasa washenzi ni mweje kuingia pale basi kuelekea gidhaa. Ehe. Hapa ni milango yote yote, cheki. Kule ndani ndani kuonekana ni kama kwamba kunao wa yani yes, watoto walikuwa wasoma soma. Ghafla wajinga na wao ndio hawa wanakamu wenzetu namna gani? Ai. Hapo tumesikia sauti. Ai, labda ni ya mwanangu nini? Ghafla ghafla cheki, kuna tu vitanda. Jua pale kweli Bob si wa kwanza, kulikuwaga na watoto wengine waliokuwa pale wametekwa nyara, nditwa utu tutoi. Imagine. Alafu ni wenye watoi wanga wanasemekana ama wazazi wao wanasemekananga pale basi eti watoto wamegonjeka, alafu pale vikumbe sasa. Yes, viungo vyao vinakuja kuuzauzwa na washenzi washafikanga hapa.
Here to take us home.
Are you here to take us home? Woishe, una habari hata Alex aliwahurumia.
Where Bobby Gabriel is?
Baby Gabriel, yani Bobby Gabriel yuko wapi? Eh, walimpeleka upstairs. Oh. Sawa sawa. Morio namna gani? Pamoja pale vina wale wakidi sasa. Una habari vipi? Jamali Daisha yeye mwenyewe haondoki hapa bila mwanawe. Cheki, genge liko inadi. Ni wale washenzi sasa hivi. Ehe. Alright. Liwalo na liwe. Ehe. Security hapa ni top tight. Jamali muonyesha kike, we fanya vizuri, hakikisha kwamba watoto wameishia. Nikiweja pale basi kube kwa yes, kuwabangaisha hawa mawochi. Na wewe?
Get back.
Yes, I'm going to get my kid back.
Chance.
You don't have a chance. Unaambia nani? Lazima nitoke hapa na mwanangu. Ati nini? Na si mchezo, cheki. Mawochi na wao ndio hawa. Pale wako standby ni aje? Gabriel akitokea wafiatue marisasi. Kike naye. Wase wase, niko hapa. Eh, fuateni mimi. Santi supu, umepata nafasi. Tulieni watoi, tupitie hii. Asanti. Gabriel, hizi hizi burugo zenyu, hizi ndizo yani zitawalipua lipua. Cheki, ni kombora kombora kitu. Kisha jamaa anajisunda. Wadhi, muo fire. Ngoitanire. Watoto na wao safi waweje kutafuta pale basi kuingia ndani ya elevator mbiu mbiu na waweje kuteremka saja chini chini. Wala. Morio naye afanye maajabu zake. Lolo maskini pale alifika mwisho wa rami, kila pahali pale kumefungwa. Wakidi amaro raku. Hey, kaguku kwagire na thare na tutiui. Mnauliza. Oh oh. Morio na kwa elevator. Ah! Chunga marisasi. Eh eh.
He's on his way up, car one.
He is on his way up. Na jamaa yenyewe pale basi kumbe yu akamkamu. Washenzi walielewa kiangai, wacha afike. Hata mimi nipatiwe bunduki. At least pale tunyonye huyu jamaa. Ah, kitu ikijifungua hivi, huu mzee pale anyonywe maridhe, mambo mbaya. Cheki. Anton, oi Gashwiri, chunga sana. Oh oh. Stand by. Tena pale wameongoja elevator ifunguke. Kumbe una habari nini? Cheki, kitu ilifika 100th floor kule chini chini, yani kule juu juu tu sana. Kitu kufunguka, hakuna yeyote. Hea. Hebu rudisha hiyo kitu nyuma. Eh eh. Woi. Ah, 88th floor jamaa mwenyewe pale kumbe na akaweja kutoka. Imagine.
I know where you
I know where you are. Kabisa pale kumbe sasa una habari nini? Jamaa zima nari kila pahali sasa. Main power control kitu ikazimwa. Morio akiwa ndani pale ya elevator aliona giza kike. Bahati nzuri nayo nare kuzima, mlango ukafunguka pale. Asante sana kwake Helena. Ehe. Kengo kore. Jamaa umenisumbua sana. Morio hapa hivi hakuna kutupa mbao, lazima pale aweje kutafuta plani ya kuja kuchomoka. Kike naye asante sana, kamlango kamejifungua moja kwa moja sasa pale basi kumbe na weje kuchomoka side side. Beste sasa ni kule juu juu sasa pale hivi kweli ni aweje kufungua fungua gedha. Aonekana kwamba kumbe atachomoka. Kike naye hapa kudunda inadi na weje kupatiana pale vi masharti. Haraka upesi sasa kunahitajika mpaka pale serikali iweje kuingilia kati. Kumedhuka. Oe! Halo! Ume Nisumbua sana nyang'au. Wa kabuduki cheki pahali kakaenda. Wanang'ang'ania pale hivi kwa gorofa la 88. Wacha.
This is for Alex.
This is for Alex kuninyang'anya bibi. Na isitoshe kunitadikia mashina ate ono kile muhure. Kashikamanwe. Wawe. Jangiri kumbe anajigamba tu ile mbaya. Kumbe kidogo pale ni aje kitu ilifanyiwa override na moja kwa moja stima zikaweja kurudi papo hapo. Asanti tena. Vipi? Elevator zinapanda panda na washenzi pale wanatoangana toangana. Uh-oh. Na ni chungeni sana kushikanishwa pale basi kumbe na chuma kule juju. Angalia. Uza. Hii ni story ile heshima. Wacha. Yes, wanapitana na zile maeleveta zingine. Kumbe Mori alijanjaruka, yeye akaruka, akajipata pale kwa elevator muguruki. Yaani ameteremka akashikana na ile ilikuwanga inaenda chini. Na jamani chizi. Mimi huwaga nafanya kazi ya mjei. Na ni kutengeneza hizi magorofa. Kwa hivyo siogopi gorofa yoyote. Cheki mshenzi nayo yake ilisimama, ikabidi sasa pale vile lazima aweje yani kuongoja ingine yenye inateremka ndio amfikie mwenzetu. Uh-oh. Kuja kama wewe ni mwanaume. Asante. Sasa Bainas manze pale vya luejo kuona pana. Huyu jamaa ananichezea. Ngoja aone basi kweli nimefikisha ujinga wapi. Kiliruka. Cheki. Yes, akachukua hiyo ilikuanga inateremka. Nayo yake basi mwenzetu kitu inapanda panda. Ngoja sasa tuonane. Tuone ni nani mdiang'ara. Ikirudi na mimi pale vini dandie. Kumbe nini? Ukimiss unaenda chini. Morio, nani uko korango etereire kuja hapa nikusondeke. Wacha. No karugo karia ndi. Eh? Kwani unafikiria mimi ni nani? Unafikiria mimi ni chizi? Lolo kwenda na mshenzi utateremka ukicheza. Hii rate heshima. Wolala. Tafadhali kwa heri unaambia nani? Buduki kando. Kisha na maana. Wa! Mujika alikwenda, aliteremka. Mshenzi. Wow. Akaangukia ingine. Na huku akua.
Hey!
We!
What are you doing?
Serikali itakuwa imefika hapa dakika 5.
It's here in 5 minutes. I don't have 5.
Sina dakika 5. Yes, muda niko nao ni huu. Nyang'au, titano. Tano gani? Alright. Mwanaume aire aile sasa. Ni aweje kufika upande wa pili lolo. Plani na nia ni moja. Mwanawe Anton atampatia apende asipende. Alright. Ehe. Kike naye hapa kuna mawaya zenye zinaleta kuzusha, ni zenye walikuanga wanafiatua fiatua ovyo ovyo hapa. Vipi mambo? Huyu jamaa ako wapi? Huyu jamaa ako wapi? Ghafla. He, nani amekamu? Naona uria murume gwanjikite. Nimefikiria hapa. Bwanako ameniundaunda. Sasa we ndio pale basi kumbe nitamalizia na wewe. Mbori naye kavunja pale kwa ceiling. Ghafla wewe. Weka bunduki chini. Vipi? Aya, inagaka. Wewe, ichunga kairetu. Mimi ni mbaya. Kajangiri kawathukire. Morio naye kumbe sasa pale vini kule kwa ceiling ni aje. Atafuta pale basi plani ya, yani ya kuingililia ndani. Sawa sawa. Nyoka kairetu. Oi, ngoja ngoja. Ushaitandikwa. Mwathani, ona kama murume guo. He? We ni mbaya. Ate, mimi ni mdiang'ara. Kuja nikuwekele. Wawa, wekwa. Hey, Bainas, hapa hautoboi nyang'ao. Mwathani. Rĩu nĩathũka. Cheki. Sukamu. Ui, unafikiria ni mchezo? Hapa ni kuundaundwa mwanaume naye pale vina kamba. Vipi? Pigwa stima. Gayoyo. Kegwerere. Yes, sema kitu ingine. Morio ile kobora alipata, hii ndio nitatumia sasa. Oi. Jiraga. Niwe. Do it. Unaona umenichapa manze pale na una jicho moja kama bike. Nichape. Nifiatue. Gafra muthi na pale basi kweli ni afiatue fiatue, kumbe upande wa pili hapa kumbe jangiri ati niafikie bunduki kaile tu aliyafunga macho yake. Ah, sikusamehei. Kufa shetani. Morio naye lipua. Safi. Asante sana. Hii ni mbaya. Wazi. Imagine Nyang'au anauda mwanya na unacheki gorofa lenyewe. Ha! Huko ni chini. Why? Huko ni juu. Kadeha. Wazi. Na kumbe anataka ku make sure ni kwamba kumbe amefika kule juu juu kabla magaidi waelewe. Cheki.
Hawa tu wameongoja kidogo. Nani huyo? Oi, amekuja kama amevalia kama sinya. Kumbe ni kairetu wetu. Alianza kuangusha pale basi kumbe wale mashinari. Cheki. Pepe tawadhi. Mwathani, kari tugwetereire. Huyu amekuja kama amejitayarisha. Ghafla ghafla aliwezwa pale kwa marisasi. Hebu tafuteni ama tuelewe kama ni yeye. Kumbe muthii anafungililia kamba kule juu juu. Na imagine kitu ilishikilia. Modo no. Ha, si yeye. Sasa huyu ako wapi Gabriel? Gabriel mwenye na swing huko nje. Ngoja akamucheki. Jamali sunda kombora. Atakuja naro pale basi kumbe ni aje kedutie diti. Wa, sasa unakufa. Ate tuone nani atakufa mbele. Lipua! Jamaa ingia. Mwathani. Huyu naye anaingia, ameingilia wapi? Anaingia na kishindo hivyo. Hii ileti heshima. Find him. Wamiri, itheru ihunyuku ndikarie na ringi. Wa. Alright. Wase mtanipatia mwanangu. Kiki alishindwa ni aje kamwe tu. Kai nikigia toga. Katari wewe uratoga. Unauliza shetani leta bunduki. Wazimu. Morio na yeye. Cheki. Genge limemuongoja juu. Supu ka huko ndani. Chizi mtaani. Alafu teremka uambie huku juu venye kuko. He, Muthi na ndiye huyu. Umeongoja pale wenye wajielewi kama huyu Kinuthia. Ukavawe. Ala. Kairetu aleki kwenda. Wase tumezoeana. Ngoja ngoja. Ehe. Morio aliweja kuona exactly hapa pale kumbe kwa hii building. Yes. Kule ndani ya ile room ndio exactly pale inaingia. Uhu. Wacha kikine pale ni mng'ang'ano. Vipi maneno sasa? Liwaro na liwe. Alright, alright. Mwanaume kule ndani ndani. Plani na nia ni moja. Ampate Anton lazima pale kumbe sasa naweje kuhakikisha ni kwamba mwanawe ametoka naye area. Mambo namna gani? Wo lala. Mosmos kazi kwa mpango. Vipi vipi manze pale vikumbe. Kuchungulia kado kado alipata, ebu angalia shetani. Amemshika mtoto bunduki kwa kichwa. Kai baba kawe ule arata akĩigua atia?
Don't move.
Don't move. Bunduki chini.
Drop it.
Hey, drop it. Bio bio. Sawa, chana na mtoto.
Let him go.
Let him go.
He's just a boy.
He's just a boy. Hapana. Umenifanya pale jamani poteze kazi, na sababu ni kwamba kumbe sasa niko na mwanao, mbona nisikuondoe wewe?
Possible.
Kui kwa data Saika pale alimpiga dabrao, buyu naye pale ni ashikilie. Tumezoeana. Cheki ni kwa gorofa, najua ni la 100. Wala la la la. Achilia bunduki. Wololo. Saika ndiye huyu akiwa shabiki sugu hapa. Vipi? Najua buda ni mnoma. Weka bunduki, weka bunduki chini. Bunduki ilianguka. Vipi? Mzee unataka kufuata bunduki yako? Hii ni mbaya. Give it up. Umeisha sasa. Oh, niĩ ndirĩ ndathĩna. Alright. Wayaya. Walihang. Kai. Jagiri. Buyu. Hii ileti heshima. Toi akaona buyu ana swing. Hey, wewe mzee. Wacha mchezo. Utaenda. Hey, hapana wewe buyu huwezi enda, acha ni swing na wewe. Hii ni atia. Wacha. Morio naye anaona jangili ukienda hata kabla ufike chini utakuwa already umekufa. Ai, kakuruku kakaona pana cheki Saika na ameng'ang'ana. Kuruku anataka kuishia. Ah, mimi nitaenda. Na niachilia mimi. Tugethie funda twege tindoho. Manze kalisafiri, manze kalisonga, manze kaliishia. Wa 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 wa. Parasha. Hi. Nani huyo? Kike Helena akashangaa. Hey, huyo jamani angaliwe kama viungo vyake tafadhali vinaweza saidia.
If there's anything worth salvaging.
Wasikie namna gani? See if there is anything worth salvaging. Haraka. Huyo jamaa amesafiri. Niaje dadi? Ai, kindu no mwene muhoya hoe. Hii na buyu ni mdiang'ara, si nilikuambia. Wanasema ati uko na virusi, virusi gani? Nitawatandika mpaka waseme pahali huko. We, Alex! Kuja hapa, unaenda wapi?
Come here.
Come here. Nikufanya introduction kwa familia. Ala. Namna gani? Lo, enyewe kaile tu manze pale vi kweli. Amemsaidia jamaa pale vi kutosha. Aje maneno. Yes. Jamaa kuna wasana wakati alikokuwa pale amemuonyesha kike. Yes, waga haogopi kuanguka. Ehe. Wow.
I lied.
I lied.